Man taraka salata, mwenye kuiacha swala, jahidan liwujubiha, akapinga ulazima wa swala, akasema swala sio lazima, faqad kafara, hakika mtu huyo amekufuru, amefanya jambo la ukafiri. Haya, tunao nyumbani, hatuna? Anaikanusha swala kabisa ulazima wake, hukumu yake huyo mtu hakika amefanya ukafiri kabisa. Adalilu min alijma, dalili ni kutokamana na makubaliano ya maulama. Naqala alijmaa ala dhalika, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya jambo hilo Ibnu Taymiyyah rahimahullah, mwanachuoni Ibnu Taymiyyah, Mwenyezi Mungu amrahamu, anasema nini? Amma tariku salati, ama yule mwenye kuacha swala, fahadha, mtu huyu mwenye kuiacha swala, in lam yakun mu'taqidan liwujubiha, ikiwa haamini ulazima wa swala, ikiwa haamini kwamba swala ni lazima, fahuwa kafirun, huyo mtu ni kafiri, binnasi wal ijma, kwa dalili za Qur'ani na hadithi na maulama. Ukiitakidi tu ukawa na imani ya kwamba hii swala sio lazima, wewe shekhe ni kafiri, sio mimi eh? Mimi nasoma maneno ya maulama kwamba wewe ni kafiri. Sasa unapokwenda kuitwa kafiri usikasirike. Yaani wewe una mtoto ndani ya nyumba shekhe, humuoni hata kuingia msikitini, hataki shekhe. Na ukimkalia ngumu anakwambia baba, kama ni hiyo swala mimi naona nitaondoka tu hapa nyumbani kwako, wala usipate shida. Fahuwa kafiri, yeye ni kafiri. Ukikasirika ni hivyo hivyo. Kaangalie kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 22 ukurasa ni wa 40. Huyo ni mtu wa kwanza ambaye anapinga ulazima wa nini? Wa swala.